Ezekiel. Maafisa, askari pamoja na wakaguzi wasaidizi wa Jeshi la Uhamiaji 1781 wametunukiwa nishani za utumishi uliotukuka, utumishi wa muda mrefu na uliotukuka, pamoja na nishani ya Muungano iliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Hamis Suleiman anaarifu zaidi.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais nimewavalisha nishani ya Muungano, utumishi uliotukuka, utumishi wa muda mrefu.
Akitunuku nishani hizo kwa maafisa na askari wa Jeshi la Uhamiaji kwa niaba ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Uhamiaji nchini Dr. Anna Makakala amesema nishani hizo zilizotolewa na Rais Dr. Samia ni heshima kubwa kwa jeshi hilo la uhamiaji na kuwataka watumishi kuhakikisha wanazitendea haki kwa kutekeleza majukumu yao kwa haki na weledi.
Hii ni heshima kubwa sana ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais kwa kutambua kazi yetu, kwa mchango wetu kwa taifa. Kwa hiyo kwa kweli tunajivunia na tunamshukuru sana. Na wito kwa maafisa na askari wenzangu wa idara ya uhamiaji, kwa heshima hii tusiipoteze, tuweze kuendelea kufanya kazi kwa juhudi kabisa na kwa weledi. Na tunaona nchi imefunguliwa, tuna wageni wengi sana wanaingia nchini. Kwa hiyo tufanye kazi kwa weledi na tunaongeza bidii ya customer care, lakini pia kuweza kufanya mazingira yawe mazuri.
Kwa upande wao, baadhi ya maafisa wa jeshi hilo waliopata nishani hizo kwa niaba ya wenzao wamemshukuru Mheshimiwa Dr. Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwatambua na kuwatunukia nishani hizo na kuahidi kuendelea kufanya kazi kwa bidii na maarifa wakati wa utekelezaji wa majukumu yao.
Kifupi ni kwamba tunamwahidi tutafanya kazi kwa weledi mkubwa, tutahakikisha tunaitumikia taifa hili kwa akili zote, nguvu zote na uwezo wote. Pia tutasimamia watumishi walio chini yetu kuhakikisha kwamba tunaisaidia nchi hii katika maono yake ya zile R4 anafikia kwenye malengo yake. Sisi tutamsupport kwa kila hali.
Kikubwa zaidi uaminifu, uadilifu, kufuata sheria za idara pamoja na za nchi. Hivyo basi kwa walio nyuma yetu na wengine ambao hawakubahatika kupata nishani hizi, tunawatia moyo watufuate na wafanye labda zaidi ya sisi.
Upendeleo mkubwa aliotufanya katika majeshi ya ulinzi na usalama na kututunukia hizi nishani mbalimbali, nishani za nidhamu, nishani za utumishi uliotukuka, nishani za tabia njema, yani nishani nyingi tumetunukiwa. Tunashukuru sana, hii imekuwa chachu kwetu katika utendaji.
Nishani hizo zilitolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa majeshi yote ya ulinzi na usalama katika sherehe za Muungano zilizofanyika Aprili 24 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.